Seti hapo kabisa bana kwenye 89.2 radio yetu. Tuko kwenye microphone size bana mpaka saa 8. I got Mix Killer in the building na hapo umepiga AY Mbwene Yesaya, Nyashinski, yani ma legend tu kabisa bana ndo wanasikika kwenye speaker size.
Kabisa kabisa.
Shida zangu zinaku nini? Noma sana bana.
Noma noma.
Shout out to Mbwene Yesaya bana. Mpaka saizi bado ni legend. Nafikiri ni kama Jay-Z fulani wa East Africa, you know what I'm saying?
Kabisa, yeah.
Hayuko very serious na muziki sasa, ashafanya mpaka akatosheka nayo. Saizi yeye ni businessman fulani hivi ambaye anafanya vitu vyake mtaani.
Kabisa.
It's not a bad thing. Nataka nifike hiyo level, yani siko serious na radio, niko tu nimetulia, unacheki. Ukinicheki tu kwa mayach manini, yani nimepause, alafu weka ndugu yangu pia uko tu uko Miami, yani uko tu na 50 Cent hapo, nimesikia in the club pia umepigisha hapa.
Kabisa.
Aya, je, yanafurahisha sana bro.
Sana sana.
Sema kuna kitu nataka nikuulize, kuna lines za Nyashinski ambazo huwaga zinapita hapo yani. Unasema Uhuru Gardens tuko, wengine wako ni meeting ama miti?
Tuko jaba wa komiti.
Unajua inakuwa meeting ama miti?
Wako
Yaani inataka utusaidie hapo hata wewe ambao unasikiliza. Ni wengine wako meeting ama wengine wako miti?
ni kama wako meeting, pia nasikia wako meeting. Wengine wako meeting.
Wengine wako meeting.
Eh.
Ka kuna mamadam
Beba. No, mazee.
beba vitu kibao yani. Hapa kwa wengine wako ni meeting ama ni miti, you know what I'm saying?
Wengine wako miti.
Unajua Uhuru Garden, ukiangalia context ya ngoma na context ya Uhuru Garden yenyewe, Uhuru Garden kuna vitu vingi sana hufanyika pale.
Kuna miti. Ah.
Wanajeshi wanaendaga hapo kupumzika kidogo sababu Nairobi kuna jua kali. So maybe na nasema kikao iko pale, kikao kubwa sana, kikao cha dharura.
Wanafanya meeting ama wanafanya yeah, ukweli labda.
Anyway, mangoma zote zinapita kwenye speaker zako saizi. We got Mix Killer in the building. Lazima kashike bwana.
Kabisa.
Lazima kashike.
Lazima kabisa.
Ah man, leo tuna enjoy sana yani.
Sana sana.
Najua wewe ambao uko mtaani pia una have some good time hapo kwenye radio yetu 89.2, lakini pia kama unasikiliza kwenye Zeno saizi bana, shout out kabisa bana kwako, unasikiza online ukiwa anywhere. Sisi tuko live toka CK Avenue hapa hapa Nax Vegas, na ni time ya kuingia kwenye record ya kwanza, sababu nataka nisipoteze muda sana na kuongea. Mix Killer yuko hapa, mangoma zote kubwa zinapigwa, sasa inabidi tuongee kidogo, maneno kidogo, alafu tunafanyaje?
Muziki kwa wingi.
Muziki uongee.
Kabisa.
Tuanze na record ya kwanza basi.
Everybody's talking about.
Vibe yetu, area code.
Everybody know when I come around here.
Yes sir, everybody knows tuko kwenye speaker saizi bana mpaka saa 8. Kama unapenda mpira sana unajua kwamba final ya Champions League inafanyika bwana June fulani hivi, next month fulani hivi tarehe kama 10. Sasa Pepsi wamemtangaza Burna Boy kuwa headliner kabisa bana wa final ya Champions League kwenye issues za performance, na atakuwa na perform kabisa bana kwenye ile kick off show ya Champions League. Yani before mpira uanze kabisa bana Man City na Inter Milan, Burna Boy atakuwa anashuka kabisa bana pale kwa performance, like I think around 15 minutes ama 14, kama sijakosea, itakuwa a very good performance sababu ni mara ya kwanza Burna Boy na perform kwenye issue kama hizi, na inasemekana huyu Grammy Award winning artist na multi platinum selling artist Burna Boy ndo atakuwa kabisa bana, kuna kina Grealish, kuna kina whatever, wachezaji wakubwa pale, lakini mwenye atakuwa anaangaliwa, anasubiriwa na dunia ni Burna Boy the African Giant ambaye anatoka Africa kabisa. Lazima turudie hiyo, toka Africa, African Giant atakuwa na bring down kabisa bana Atatürk Stadium pale Istanbul kwa Champions League final ambayo inafanyika tarehe 10 next month. Moja kati ya hit zake kubwa kabisa bana ambazo wanajeshi wana expect zitoke pale ni Last Last na Plenty. I don't know unafilaje, ungekuwa unampangia Burna Boy playlist yake ya performance yake ya Pepsi ya kick off ya Champions League, ngoma gani ingeingia pale Mix Killer? Mimi Last Last lazima ipige hapo na kilomita kidogo.
Kilomita.
Yeah.
Nakumbuka hata last nilikuwa hapa nikasema kilomita.
Yes sir, yeah.
Hey, hiyo kilomita kabisa.
So nafikiri itakuwa show fulani hatari sana.
Itakuwa hatari kabisa.
Akona albums 5 saizi bana, so far so good. The last album ambayo alifanya iliitwa Love the Mini, lakini ile yake kubwa kabisa bana ni ile African Giant.
Yeah.
Aliweka nayo signature kabisa bana globally, akajaza nayo Mautu Arena na nini. So itakuwa the first time kabisa bana Burna Boy ana perform kwenye kick off show ya Pepsi kwenye final ya Champions League.
Sana.
Level kama hizi kabisa bana, visibility ambayo inakuwa pale ni visibility ambayo msanii yeyote kabisa bado waga anahitaji, you know what I'm saying?
Kabisa.
Ile inaleta conversion kubwa sababu remember this year tukipiga story, nafikiri tulikuwa na wewe that day, tukipiga story ya Rihanna kuperform kwenye Super Bowl, ile halftime show ya Super Bowl, tuka realize kwamba Super Bowl waga hawalipi wasanii kuperform.
Yeah. Yeah.
By the way, wao wana cover cost ya performance yako, ile unahitaji prop gani, unataka utoke kwa kutina kaa muone, yani kila kitu ambao unataka, lakini hawakulipi.
Yeah, performance. What? Yeah.
But ukiona budget ya production cost ya ile show ya Super Bowl, especially ya Bad Girl Riri, ilikuwa kubwa, ndo the biggest kabisa. Na immediately alimaliza kuperform, lebo yake ikatangaza kwamba ile pesa ambayo amepata from conversion ya mafans ambao wana watch Super Bowl wakaenda kustream ngoma zake, already imetriple ile production cost ambayo alitumia ama Super Bowl alitumia kuandaa show ye mwenyewe Bad Girl Riri. Sisemi kabisa kwamba Pepsi hawalipi wasanii kuperform kwenye kick off show, wao wanalipa. So piga hesabu, wakilipa na pia kuna conversion, kuna watu ambao wataenda wata stream ngoma za Burna Boy that day pia, mamilioni ambao watakuwa stadium. Lakini sisi ambao tutakuwa tuna watch globally, ukicheki Champions League hapo unacheki ma last last, it's a very good thing.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ni visibility kubwa sana yani, kubwa sana sana sana.
Sana.
All the best kabisa bana kwa Burna Boy, we can't wait kabisa bana kuona ile.
Kabisa.
Hata mimi ambao sikuwa na plan kabisa ya kucheki Champions League final, sababu Burna Boy atakuwepo kwenye kick off show, inabidi kabisa bana hiyo siku nikae fresh nicheki hizo mastori. No, air record ya kwanza ni saa 4 saa za Afrika Mashariki, dakika ni 45 zimepita. Unasikiliza Vibe Yetu, vibe kama lote, na by the way namba yetu ya SMS ni ile ile tu, na ndo bado namba yetu ya simu, unaweza kutucheki nao pia kwenye WhatsApp leo asubuhi, utuambie ngoma gani kali ungependa kusikiliza na wewe uko mtaa gani leo asubuhi na kina nani unawakaribisha kwenye the biggest vibe around town.
Everybody's talking about.
Vibe Yetu area code.
Everybody know when I come around here.
Yes sir. Kama area code ya kwanza imepita hivyo basi tuingie mtaani kidogo miskila, tucheki na baadhi ya watu ambao wanasikiliza tu shout out, sababu wao ndo wametufanya kabisa tuwe the number one entertainment radio show East Africa saizi. Nakwambia saizi kuna watu mwana wanachukua notes kabisa, unajua.
Kabisa.
Most people want this.
Wengi, wengi.
Wengi, si ndio?
Kabisa.
Tumewazima bwana mpaka saa 8, wataanza kusikizwa saa 8 huko ukiendelea juu.
Kwa mpigo.
Lakini for now tuko hewani, si ndio? Shout out to Otis Jones ambaye alisema anataka record ya Kontawa Champion, ile Champion featuring Nay wa Mitego itakuja kabisa bana kupigwa.
Sana sana.
Shout out to Giriswa Kabeti pia. Shout out to Giriswa kwa Machakos leo. Shix Justin pia nakucheki toka Kandara, Murang'a County. Namuona pia Newton Brooklyn anasema kazi zote za Western Upati Upatire sio poze zipigwe, anataka kuenjoy. Kenny Chumba pia nakucheki toka Nax Vegas pande za Shabe. Wewe ameingia Shabe leo bana. Wasalimia watu wa Shabe wote. Yaani ndugu yangu kama uko na time sana hebu dondoka Caleb Koyo Avenue tupige mastori moja mbili, sababu support yako kwa huu mjeshi imekuwa kubwa sana na I appreciate it. Young Kelly na kucheki Kitale nasikiliza online size, kuna wanajeshi wengi ambao nitakuja kuwataja bana pale. I got so much love kabisa bana kwenye Precious Talia na kuona pia Jamal Njakuluru na kucheki Fazi Hisia Jini anasikiliza pia Adox ako live kabisa bana na maisha leo ako serious area code fulani, you know what I'm saying. Huyu mkaka ana hustle, unajua kuzitafuta ni kitu ya maana sana.
Hunting, hunting.
Ana hunt eh. Ana hunt ya kutosha yani.
Muhimu, muhimu.
Piga hesabu, Desemba iko karibu kufika.
Yeah.
Desemba ikitukuta hii town tunapati kwa bili ya Adox, ndio?
Kabisa.
Lazima. Sio mbaya. Brenda Chepkorir, good morning, how are you doing? Charity Maina Maina kwa Milimani Nakuru. Priska Jipendo wanasema Mtawara, nipo Kibindoni nicheze Mbala Mwezi yake Jay Melody. Imetoka jana hiyo, itakuja kabisa bana kupigwa. Stevenson Tanzania anasema press play ni yeye by Stevenson Tanzania. Watu wa TZA wako ndani, si ndio? Mix Killer.
Nakwambia tunateka. Tunatesa.
It's lonely at the top yani. Most people want this yani.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Itakuja hiyo record usijali. Jepchumba Kana na See You Mombasa Road inasikiliza leo asubuhi bana pale Imara Daima, na namuona pia Queen Belinda. Ni refresh haraka sana basi sasa Facebook page ya radio yetu bana. By the way, kama bado huja like ile page unajikosea sana, kuna vitu fulani hivi specials zinatokea bana pande hizo. Yani kama tukoonea basi one of those places unajua for the very first time ni pale unashusha details zako alafu si tunaishi kabisa bana. Ni wewe na mimi daima, ama kuna mtu ambaye anapinga mtaani? Hakuna. Tuendelee basi. Pande za Ruiru na wacheki kabisa bana, watu wa Ruiru wote wanasikiliza leo asubuhi. Wa Chilonga Alan pamoja nikiwa na Kalira. See you kabisa bana, wasalimie watu pande hizo, you know. Unajua na Kalira iko wapi Mix Killer?
Sijui hapo.
Yeah.
Hapo sijui.
Mtaina tudai sana. File journalist ako White House Nakuru anasikiliza leo asubuhi, asante sana. Kirandi Dennis, I see you kabisa bana, got so much love kwako. Momanyi Ben pia, mapenzi kabisa bana kwako my brother. You know what I'm saying? Ustad Alif Likiti anasema Ebu Aliro inasikiliza leo asubuhi, asante. Gladys Njui, asante. Huyu sasa ni Big Mama Africa.
Kabisa.
Huyu anafanya vitu vya maana sana Mix Killer. Huyu mama anaitwa Shosha, anakuwa hapa asubuhi na Nimo.
Yeah. Yeah.
Yeye anasaidia watoto wadogo pale, anawapeleka games hata hii kitu ambayo unakunywa hapo, kuna juice fulani hivi ya homa homa ametuletea hapo.
Yeah.
Vijana unajua tunakula vitu mbaya mbaya sisi. So tuna detox.
So shout out sana kwa Big Mama Africa.
Yeah, asante kwake. Sana sana, abarikiwe.
Anadu kitu ya maana sana.
Sana sana.
Especially hapo kwa kupika, you know, unamsikizanga waga anapea wazazi tips ya kulinda watoto na nini.
Huwa namsikia time ya kabisa. Ah.
Leo asubuhi nimemsikiliza, alikuwa anasema inabidi uji ambao unatengenezea mtoto wako usicomplicate sana, usiongeze sijui ndizi whatever, utaumiza mtoto.
Eh. Ukweli.
Uko na mtoto Mix Killer?
Bado sana.
Bado eh? Sio mbaya. Brian Omumbi na kucheki pia. Good morning Musa Wakale na kucheki. Charles Lwango Gato pia I see you, unasalimia wanajeshi wengi tu. Much love kabisa bana kwako my brother pamoja na jeshi. Brian pia na kucheki one more time. Upati Ratio Pose anasema anaingia ingia Nakuru saizi, ko almost kufika mjengoni. Mtoto wa mjomba Steve na kucheki pia. Bana, list ni refu kabisa bana hapa online, sio mbaya. Insure na wewe pia tunakutaja haraka sana bana. Facebook page ni ya radio yetu 89.2, Facebook page ni ya Uncle Caleb Koyo ama The Mix Killer. By the way, Mix Killer saizi yuko YouTube, unaweza ukacheki ma project zake uenjoy nazo, lakini pia unaweza kumcheki kwenye TikTok uniambia anafanyaga nini TikTok, sababu I wanna know ndugu yangu anafanyaga nini TikTok. Sio unajua hapo kwa kwenda live. Is it the reason why watu wanapendanga kwenda TikTok? Unasikia kuna wasichana ambao wanaenda TikTok wakiwa nude na nini, ndio maana hizo ma points na blah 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 ziwe nyingi or something.
Yeah, kabisa. Ukweli.
Ah, mtaa inatudai sana bana.
Kabisa.
You know. Bana, record ya kwanza imeisha.
Yeah.
Kuna watu side yako ambao ungependa kuwa big up?
Saidi yangu bado ina refresh, bado ina
Bado ina refresh, list ni kubwa sana. Ita crash masimu na kila kitu.
mbaya sana.
Guys man, niko na my brother in the building, kanashika saizi bana mpaka saa 8. Turudi kwake kidogo tuenjoy mziki. Tukirudi one more time kwenye MIC, mic ya kwanza na ya pili, vibe yetu record ya pili itashuka. Lakini wewe ambao uko mtaani pia utaenjoy sana. Mimi naitwa Caleb Koyo, the once amazing, always amazing, the vice president. Most people want this kabisa bana. Tuko CK Avenue. Kila hizi t-shirt zako inabidi unipe hata moja, you know.
Itabidi.
Inabidi. Pesa ngapi kwani moja? Pesa ngapi moja?
700 peke yake.
700.